Mtazamaji wa Wispoti TV, ukistaajabu ya Musa katikati ya unayoyafikiri unaweza ukayaona ya Firauni. Ni usiku wa Cheka Tu Country Tour umetua hapa jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo limebarikiwa mambo kadha wa kadha. Usiku ni mnene, lakini tumefanikiwa kukutana na ndugu yetu hapa. Ana utaalamu mwingi mwingi ambao Mungu amemjalia. Licha ya kwamba nyuma amebeba gitaa, lakini ana uwezo mzuri wa kuitumia mikono yake na ikatoa milio ambayo ikakuvutia wewe mtazamaji wa Wispoti TV. Tupo kuzungumza naye na ningependa nisimtambulishe, tambulishe kwa majina yake kisha tupige naye story mbili tatu. Brother, mambo vipi?
Safi, ni aje?
Shwari, uko fresh?
Niko poa, niko poa.
Majina wanakutambua kwa majina gani?
Kwa majina kamili ni Godfrey Joseph Kapandila, ila yeah, wananitambua sana kama Kapandila.
Kapandila. Jina la usanii. Yeah. Kwa hiyo Kapandila uliamua kuchagua kwa jina lako la usanii.
Yeah. Yeah.
Natamani kufahamu uligundua vipi una uwezo wa kutumia viganja vyako na kinywa chako kutoa milio ya mithili ya saxophone, tuliite kwa Kiswahili tuliiteje? Jina limetoka
Ni human mouth saxophone.
Human mouth saxophone.
Sasa hiyo kwa Kiswahili yani sijui tuiteje, tarumbeta la mdomo ambayo linapigwa bila chombo chenyewe.
Ni tarumbeta la mdomo analipiga
Yep. Kuelezea jinsi ilivyopatikana ni ngumu kidogo kwa sababu yani naona ni kama zawadi tu, yani ni zawadi kutoka kwa Mungu kwamba ni story ndefu. Tukinani hapa tutomaliza nani, hatutomaliza nani interview.
Short brief, yani iwe fupi lakini ya kueleweka.
First alianza brother kufanya kama like that and then mimi nikaiga. So baadaye mimi nafanya music nikawa nazipiga scale kama hivyo.
Yes. Hiyo do re mi fa sol.
Yeah. Sasa nikaona kama hapa nikijaribu nyimbo na nini na inapiga hivi ikaenda hii ya kuunganisha mikono, yani siwezi yani kuelezea ni ilikujaje. Na kumbuka ilikuwa shule I think, yeah, ni mwalimu actually, ni mwalimu, yeah. Niliunganisha mikono, yeah, niliunganisha hivi, yeah. I remember that, yeah, nilifanya hivi. Sasa nikaona sauti inakuja.
Imetoka.
Unajua ukipewa kitu na Mungu, yani Mungu akikutumia kitu, yani kinakuja tu.
Kinakuja tu.
Wewe hujui, umeona? Kwa hiyo nikajikuta napiga, kwa hiyo nikipiga hivi na hii ni sio loud, ila hii ina nani, ina loud.
Hii ina loud, kwa maana sauti inakuwa kubwa.
Ndio hapo nikaanza kupiga nyimbo tofauti tofauti. Yep, na hapo nikafanikiwa kwenda kushiriki East Africa Got Talent kule nilishiriki hapa nikashinda hapa kwenda Kenya kushindana nchi
Kama sikosei ilikuwa ni 2018 19.
18 19, 19 there. Yeah.
Bana, miongoni mwa washiriki alikuwepo pia ndugu yangu.
Nilikuwepo, nimefika mpaka semi final there.
Wow.
Yeah. Yeah, kwanza tulipambana hapa. Tulipambana hapa nchi nzima nyumbani.
Nyumbani
Tukapatikana 30. Umeona? Yaani wale ambao wametuma clip ambao tumeshindana kule kule. Yep. So tukapatikana 30. Tulivyo nani hapa tukachukuliwa kwa Kenya kushindana sasa Kenya, Uganda, Rwanda na Tanzania.
Kaenda Kenya.
Yeah.
Tasnia ya uchekeshaji unaitazama vipi hivi sasa kwa nchi yetu ya Tanzania? Tunavyozungumza 18 19 kipindi unashiriki East Africa Got Talent, tasnia ya uchekeshaji haikuwa kama ilivyo sasa. Kipi ambacho unakiona?
Sasa hivi imekuwa watu wanaelewa. Unajua ni ngumu sana kuanza kitu kipya, kinaenda taratibu. Sasa hivi watu wanaelewa. Umeona? Na watu wanachukulia hizi ni sehemu za kuja kupunguza stress, you know?
Kabisa.
Yeah. Ni sehemu za kupunguza stress. So sasa hivi comedy imeenda, yani imeenda hivyo viral. Yani unajua hata kwenye mashindano ya nani kwamba unakuta sasa hivi wanaweka kuna mashindano ya kuimba, ya kucheza na comedy nchini.
Yeah. Inazingatiwa.
Umeona? Kwa hiyo baada ya miaka miwili I can say that
Mabadiliko yamekuwa makubwa.
comedy imeenda, yani imeenda. Watu wanatumia misemo ni ya comedians.
Umeona? Kama ile utanani au basi.
Au basi
Au bado hujasema utasema. It's a comedian, so, yeah?
utasema yes. Inaingia paka kwenye muziki sasa.
Yeah, for real. Mpaka kwenye program ya Yanga I saw it. Yeah.
Yeah.
So comedy imeenda viral. Yeah.
Yaani kifupi tunaweza kusema uchekeshaji ni maisha.
Yeah, for real, yeah, hicho ni nani? Kwanza hicho ni kipaji, ni sanaa. Yeah. Kipaji ni maisha. Kama mimi hapa. Mimi professional yangu yani nani kipaji changu kinaingiza hela zaidi kuliko
Kitaaluma ulichokisomea ni ualimu kabisa?
yeah.
Ni ualimu wa shule ya msingi, sekondari au?
Yeah. Sekondari blood.
Oh.
Hatari eh. Huko sasa ni chini ya kapeti. Sipendagi sana kunani.
Tuiweke hiyo ndani ya kapeti.
Sipendagi kunani.
Kwa sasa unafundisha au umeamua kuachana na udili na mambo mengine?
No, mnadili na vyote. Mnadili na vyote.
Oh.
Huku inaingia, huku naingiza.
Unamudu vipi sasa muda wa kazi na muda ambao una
Program, nani, ratiba yangu mimi iko fixed, namshukuru Mungu. Yaani kuanzia asubuhi mpaka saa 9 niko free.
shule?
Yani saa 9 ikifika niko free huku natoka kazini saa 9.
Oh, uko free na mambo mengine.
Saa 9 naingia ofisini kwangu. Ofisini kwangu nafundisha mziki na nani, naingia nani, kwa sababu nafundisha majumbani pia.
Okay.
Umeona? Inategemea sasa. Kwa siku na vipindi vya majumbani labda viwili au vingapi. Pia nina bendi, nina mziki wa kukodisha kwenye maharusi, mimi mwenyewe MC. Kwa hiyo kipaji changu nakitumia vilivyo. Yeah.
Imekuwa vipi kwa upande wako? Umekuwa na mtazamo tofauti. Wapo baadhi ya wachekeshaji ambao nafahamu walikuwa ni walimu kama Ndalo, ameamua kuachana na ile kazi na yeye ameona kazi ambayo inampa furaha zaidi ni kazi ya uchekeshaji. Wewe kwa nini mtazamo wako umekuwa tofauti na vile ambavyo tunasikia kwa wengi?
Nafikiri ni malengo na mipango na watu ambao unakaa nao, na unatakiwa uongee vizuri na watu na ushirikishe watu wale ambao unaona wako nani, wako wamefanikiwa, wako smart na nini na nini hivyo. Kwa Ndalo siwezi kuzungumzia upande wake ni mfano yeah.
Tumetolea kama mfano ni mfano
So siwezi kuzungumzia kwa Ndalo, labda yeye ana maono yake, yeye ana maono yake kwamba kipaji chake kina
yake tofauti. Inabidi nikutafute kwa ajili ya exclusive interview, tuchimbue vingi kiundani zaidi.
yeah. Hayo mambo huwezi ukachimbua, ndo nani tu, au sio? Yeah, kwa hiyo siwezi nikazungumzia kwa mwenzangu kwa sababu sijui maono nani, mipango yake na nani ya jinsi. Kwa hiyo mimi nimeamua kutambaa na vyote. Yeah, kutambaa na vyote.
Hauachi kitu.
No. Maisha unataka kuitwa nani baadaye?
Utaokota huku, utaokota huku, utaokota.
Oya, wewe msela au brother, bosi, kaka, mkuu, tajiri.
Mkuu. Ni nyimbo gani unaipenda na unapenda kupiga kufanya ala kutumia nanili mikono?
Yo ni nyimbo nyingi, ni nyimbo nyingi, lakini ukiniambia nyimbo gani?
Moja tu, moja.
Maybe My Heart Will Go On because imebadilisha sehemu ya maisha yangu, sehemu ya kujulikana. Kujulikana na kupata nani, watu wengi, mashabiki wengi na watu wa kazi wengi. That I can say My Heart Will Go On.
Tunaweza tukawapigia kidogo, tuwapigie kidogo watazamaji ili watuelewe kile tunachokizungumza.
Oh, nataka uchapia.
Wow.
Hiyo inatosha, inatosha.
Nice, nice, nice sana. Bana, Mungu amekujalia talent kubwa sana.
Yeah, asante sana.
Na hii unayofanya unaweza kumfundisha mtu au ni kipaji, ni kipaji adimu tukiita?
Kwanza ni kipaji elimu, alafu inawezekana kumfundisha mtu akifata tu nani zile nani yani zile hatua.
Hatua ambazo utamwelekeza afanye.
Kwanza unahitajika kuwa na pumzi kali sana.
Na pumzi. Unakimbia.
Sana mazoezi hadi kwenye swimming pool, kwenye pool mule kuna tizi mule la pumzi mule, unazama mule chwe, watu wanakuhesabia huko.
Unaitafuta pumzi.
Tuka
Dakika 10, 15.
sasa huko ni chini ya kapeti. Mtu akitaka kujua aje darasani.
Lipi sasa unaloambia kwa wale ambao ni wafuatiliaji na ni washabiki wako wa kazi zako?
Tuombeane mazuri, tuombeane mazuri, tuombeane mazuri kuproduce vitu vipya vizuri ambavyo wao wataendelea kufurahia. Yeah, na Waongee na watu vizuri.
Kuna sehemu watawaweka.
Wasalimie watu, uzuri unaisha.
Sio pesa inaisha.
Uzuri unaisha. Unajua uzuri ukishaisha Yani kuongea na watu vizuri, kucheka na watu vizuri hivi.
Kidogo inakuwa mtihani.
Ulimi ni maisha.
Maisha. Nikushukuru sana brother.
Asante sana.
Pamoja sana.
Asante sana.
Poa.
Asante sana.